Habari wapendwa, karibuni katika kipindi chetu ambapo leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kupachika hicho kitambaa katika kipande cha chini cha nguo yetu kama ulivyoona hapo kwenye thumbnail. Okay wapendwa, kitambaa chetu ama kipande chetu cha kitambaa ndo hiki, na kipande chetu cha nguo ya chini ambacho kiko mfumo wa tight ama kwa jina jingine shift ndo hiki hapa hivi kama unavyokiona. Nimekiandaa, nadhani tunafahamu jinsi ya kukata shift. Nataka kitambaa kiwe na urefu wa inchi 12.5 tu kutoka tumboni kushuka chini. Mfano hapa ukija hii sehemu ya tumbo, hii ndo sehemu ya tumbo, huku ndo juu, huku ndo chini, hii ndo sehemu ya tumbo. Nitaenda kupima kushuka kama inchi 2 hivi, kwa sababu ya sehemu ya kushonea nitaenda kushonea kama nusu inchi, na hii sehemu huwa inabaki wazi ili kitambaa usikibane. Kwa hiyo nita nusu inchi ya kushonea, tena kushuka kama inchi 2, iko hapo hivi. Hapo kwenye sehemu niliposhuka inchi 2 ndio nitakapoanza kuchukulia vipimo mpaka hapo sasa ndio nataka kitambaa changu kiishie. Mfano mimi kitambaa changu nataka kiishie kwenye 12.5. Hapo unaweza kaamua mwenyewe, unaweza kaongeza ukawa kwenye 14 ama ukapunguza ukawa kwenye 11. Ndivyo utakavyopenda mwenyewe.
Wakati wakata hicho kipande chako, hakikisha kinakuwa kina urefu mkubwa zaidi ya urefu uliopima kutoka tumboni kushuka chini. Mfano mimi changu hapo urefu tumboni kushuka chini inchi 12.5. Kwa hiyo kitambaa changu kitakuwa ni mara mbili yake ama zaidi.
Mfano kama mimi hapa nimeweka kimekuwa mara mbili yake na kimezidi kidogo. Hapa nina 12.5. Kwa hiyo kitambaa changu hapa urefu wake nimekiwekea inchi 27. Kwa hiyo kwa inchi 27 kiko sawa kabisa na marinda yake yatakaa vizuri na yatapendeza. Hatua inayofuata utaenda kulaza kitambaa chako kwa ndani. Huku ni kwa nje, kwa ndani. Unaona? Kulaza kwa ndani, utaenda kuweka alama, utaenda kupitisha mstari katikati. Mfano mimi katikati yangu, utaenda kupima kitambaa kizima. Kitambaa kizima kina urefu, kina upana wa inchi 25. Inchi 25 katikati yake ni kwenye 12.5. Nitaenda kuweka alama kwenye 12.5 namna hiyo. Na hapa 12.5. 12.5 iko hapa. Pia hapa pia 12.5 iko maeneo haya. Kisha nitaenda kuunganisha hizi point, nitaenda kunyoosha mstari wangu. Baada ya kuweka mstari wangu namna hiyo, hapa ndo katikati yake. Kwa hiyo hatua itakayofuata hapa, nitaenda kupinda hizi sehemu za mwishoni hizi, sio sehemu za hips, hizi za mwishoni huku juu na chini. Nitapinda, nitapinda. Halafu hatua itakayofuata nitaenda kutumia elastiki. Mimi kuna njia mbili, unaweza kutumia elastiki ama ukawa unatumia kushona kawaida tu. Penyewe sasa unaweza ukachora mstari wako ukawa huku kwa nje, lakini kama unaweka elastiki itabidi uchore kwa ndani huku, maana utakuwa unashona huku, utakuwa unashonea kwa maeneo haya, utakuwa unashona huku kitambaa umekigeuza namna hii. Unaweka elastiki, unavuta kabisa mpaka mwisho wa mvutiko wako, unakuwa unashona ili ijivute, itengeneze marinda mazuri. Ama unaweza kutumia njia hii nyingine ambapo itahitaji uchore mstari kwa hapa nje, kwa huku nje. Kisha utakuwa unaweka marinda yako madogo madogo, unashona marinda madogo madogo, unashona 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 mpaka mwisho. Ngoja tukafanye hiyo hatua ambapo mimi nitaenda kuweka elastiki, kisha nitaonyesha hatua itakayofuata. Okay, kama mnavyoona nimeweka elastiki yangu namna hiyo. Nimeweka, wakati wa kuweka nilikuwa navuta kabisa, navuta mpaka mwisho wa elastiki, matokeo yake ndio yamekuwa kama hivi. Unaona, kwa hiyo ndio jitihada wakati wa kuweka elastiki ndio uvute kabisa. Kama nilivyokuambia, kuna njia ambayo unaweza kutumia elastiki ama ukatumia kuna panga, una panga vimarinda vyako vidogo vidogo namna hiyo unashona, lakini ukitumia elastiki ndio itakuwa vizuri zaidi kama unavyoona. Sasa hapa hatua itakayofuata nitaenda kuangalia kati ni wapi. Katikati yangu iko hapa hivi kama mnavyoona huu mstari hapa hivi. Hapa ndo katikati yangu ya sketi, na kati ya hiki kitambaa changu ndio hapa. Kwa hiyo nitaenda kuweka namna hii, tahakikisha kinalingana vizuri, kisha nitaanza kuyapanga haya marinda kwa pembeni, haya pembeni kuyapanga vizuri kuanzia kwenye inchi 2 niliyoipima hapa hivi, ambayo ndio iko hapa hivi. Ni inchi 2 nimepima, nimependekeza iwe hivyo inchi 2 ili kipande changu kikae vizuri hiki, maana nikiweka hapa kitakuwa juu sana. Nitaweka inchi 2 na huku inchi 2 iko hapa namna hiyo. Pia huku chini nimepima inchi 12.5 kuanzia kwenye ile inchi 2 niliyoipima ambayo ndio iko hapa hivi. Kwa hiyo inchi 12.5 iko hapa hivi, iko hapa, na huku inchi 12.5 Iko hapa kuanzia kwenye inchi 2 ndio ipima. Sasa hapa hatua inayofuata nitakilaza kitambaa changu kati kwa kati. Hiki kitambaa katikati yake ndio iko hapa, na hiki kitambaa changu cha chini cha gauni na chini katikati yake ni hapo. Nitaenda kuviweka namna hii. Kwa sasa nitahakikisha naanza kupanga marinda kuanzia hii sehemu, mtayapanga vizuri hii sehemu mpaka hii sehemu ya mwisho hii ambayo ni kwenye usawa 12.5. Nitayapanga kisha nitashona vizuri, pia nitaonyesha hatua itakayofuata. Pia hakikisha wakati wa kupanga haya marinda, yani ule muda unashona, usiruhusu kitambaa ikabaki kinaning'inia huku hivi. Hakikisha unakaza kitambaa ili kisimame chenyewe, kijitegemee, kisibaki kinaning'inia ning'inia, kitaharibu shape ya nguo. Kwa hiyo unatakiwa ubane katikati, uweke vizuri katikati pajulikane. Hata wakati wa kuweka haya marinda yako ya pembeni, unakuwa unaweka kabisa kitambaa kinavutika, kinajisimamia chenyewe, usiachie kitambaa kiwe kinalegea legea. Okay, kama mnavyoona tayari nimekwisha kushona hizi sehemu zangu za pembeni, nimezishona namna hiyo, nimekazia namna hiyo kama unavyoona muonekano wa kitambaa chetu. Tena ukitoa hizi pini, tena kuzitoa hizi pini ambazo zilikuwa zimeshikilia hiki kitambaa ule muda nashona huku hivi. Unaona? Ndio maana nikwambia wakati wa kushona hakikisha kitambaa unakivuta kisining'inie, kwa sababu hii sehemu ya katikati hii haishikwi na kitambaa, ina maana kwamba inabaki iko free, imesimama yenyewe kama yenyewe. Kwa hiyo nitakiwa hakikishe kwamba wakati wa kushona huku unakuwa unavuta kitambaa, usikubali kining'inie, unakuwa unakivuta ili kilingane na hiki kitambaa cha gauni. Kama unavyoona kitambaa chetu kiko namna hiyo, kipande chetu kimekaa namna hiyo, kimependeza kabisa. Kwa hiyo hakikisha unafuata hizo hatua nilizokuambia, na hakika nguo yako itakaa vizuri.
Hatua inayofuata nitaenda kuungana na vipande vyangu vya nyuma, na mpaka kufikia hapo somo letu litakuwa limefikia mwisho. Natumai mtakuwa mmenielewa. Pia kama kuna sehemu hujaelewa usisite kuuliza, na kama kuna swali pia usisite kuuliza.